Abe kaka.
Hamna kitu kinachoniumiza katika maisha kama hii hali ninayopitia mimi na wewe. Ila nachokiomba kikubwa mno, sije ukakata tamaa. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Nimekuelewa kaka.
Nakuomba upambane. Na upambane sana, utulize akili yako. Uzingatie kitu ambacho ulichoniambia unakipenda. Mimi napambana katika maisha kuhakikisha kwamba nakupatia kitu ambacho unachokihitaji wewe katika maisha. Dadangu uliniambia unataka kusoma. Nakuomba usome. Ila nakuomba ujikaze, nafsi yako itulie. Usome. Dadangu, mimi najisikia aibu sana huko mtaani nakopita. Kila sehemu nakopita naonyeshwa kidole mimi. Kwamba yule kamwacha mwanamke eti anakaa na dada yake. Yule anakaa na dada yake, anakaa na mchumba wake. Kwa mimi dada yangu, siwezi nikakubali nikuone unahangaika. Dada, nimekubali kuachana na vitu vyote. Nimekubali kuachana na mwanamke wangu kwa ajili ya kwako wewe. Kweli ni aibu. Kwa umri uliokuwa nao mimi siwezi nikakaa na wewe chumba kimoja. Lakini sasa inabidi, sina jinsi. Na nakuomba siku moja nafsi yako usije kajutia kabisa. Kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nilio mbele yako. Usije kuondokewa kwa mama na baba kwa kufanya ujisikie mpweke, kushindwa kuniambia kitu chochote. Naomba dada yangu uwe free kwa kitu chochote kinachokusibu. Dada yangu, naomba ushindane na mapito yote yanayokupitia mbele yako. Najua kuna wanaume wanakurubuni kwa vitu vingi sana. Ila naomba ukaze nafsi yako. Ukaze, uoneshe malengo yako na ushikilie sehemu ambayo unayohitaji. Uliniambia utoniangusha, uliniambia kwamba utakaza kwenye masomo. Mimi naamini kwamba wewe ndio utakuwa nguzo yangu. Dada yangu, mimi nakuangalia wewe kama jicho langu. Najua napitia mateso mengi kwa ajili ya kwako wewe. Ila najikaza. Dada, nakupenda. Nakupenda sana dada. Akaendelea na majukumu yako.
Sauda, mimi natoka mwanangu.
Abe mama. Sawa.
Sasa mambo ya msosi, chakula. Kuna mboga nimeweka hapo kwenye fridge. Utaandaa na dadako akirudi, kuna nguo zangu kidogo pale afue. Msaidiane kwa ujumla mambo ya hapa nyumbani, mweke kila kitu sawa. Sawa?
Sawa.
Haya, mimi natoka.
Ila mama, mbona ilishauri kuambia mbona mpaka sasa hivi hujanitimizia?
Ishu gani tena? Maana mimi na mambo mengi kichwani.
Kuhusu ya pesa na kuomba.
Pesa ya nini tena? Wewe si umefunga shule?
Nataka nikanunue vangu baadhi na mambo mengine.
Basi sawa, subiri nirudi.
Ukinidanganya je?
Sasa kwani nikikudanganya utanifanya nini?
Nitalia.
Utalia machozi yao ya damu au ya kawaida?
Ya damu kabisa.
Sawa, nikirudi utayaona.
Sielewi kabisa. Kwa sababu mimi siku ya kikao ile mlikaa familia wote, kasema muangalie dada yangu. Lakini kumbe alikuwa ni maneno tu mjomba. Na maana mjomba kufariki kwa mama yangu na baba yangu Ndio kwa sababu anie kututenga sisi na kututupa sisi. Mjomba, angalia dadangu leo anasoma. Na elimu aliyoifikia ni elimu ambayo inahitaji mahitaji mengi sana. Lakini mjomba, mimi nashindwa kuvikabili vitu vyote. Kwa sababu riski yangu nayoipata najua mimi mwenyewe mjomba. Sasa mjomba, angalia leo, nimwangalie dada, nijiangalie mimi mwenyewe. Mjomba, nafika kipindi mimi na dada yangu tunakaa chumba kimoja mjomba, afu mkiwa nyewe mupo. Mjomba, nahitaji msaada wenu.
Na hiyo ndio maana halisi ya kuitwa mwanaume. Waswahili wanasema mtoto amekua. Kukua sio kurefuka wala namba za umri wako. Kukua ni namna changamoto na majukumu ambayo unaenda kuyakabili katika hatua zako za ukuaji. Yaani sijajua wewe unahitaji msaada kutoka kwangu wa aina gani. Unaambiwa hamna mwanaume mjinga kama anategemea msaada. Kwa sababu tafsiri tu ya neno mwanaume ni ushujaa ambao uko ndani yake. Yaani ukisikia yule ni mwanaume, ndani yake mwanaume ni shujaa. Unaambiwa mwanaume atakutana na matatizo ya kila aina, kila aina ya changamoto, ila anapaswa aweze kuzipambania zile changamoto zake ziweze kuisha. Alafu mimi nakushangaa wewe unavyotaka msaada na unavyokuwa unakumbusha yale ya nyuma kwamba tulisema tutakusupport. Lakini ni kwamba ulikuwa naye ndani ni dada yako. Dada yako ambaye ni damu yako wewe hapo. Yaani ni bora angekupa umegewa mzigo kutoka nje uweze kuishi nao, lakini umepewa damu yako. Dada ambaye mdogo wako wewe unaishi naye ndani ya nyumba. Lakini kuna watu wanaishi na watu ambao sio ndugu zao na wanawasaidia, wanawasupport katika hali na mali. Wewe ni wajibu wako kuhakikisha dada yako anasoma, anaishi katika maadili na mambo yake yanaenda vizuri katika kula na vitu vingi kukaa sawa. Na ukisema kwamba eti mjomba, mimi elimu yangu ni ndogo, kazi zangu hazieleweki, mimi nabaki na mimi nikucheki, kwa sababu mimi na wewe una elimu kubwa kuliko hata mimi. At least wazazi wako waliweza kukusomesha na hatua ambao wazazi wako wamekufikisha ni kubwa, lakini si wengine mwisho wa siku yani hatukusoma. Na kipato unachokipata wewe huenda kikawa kingi kwa watu wengine ambao wanaishi katika dunia na hawalalamiki. Kwa hiyo lengo sio kulalamika. Lengo ni kutazama mimi ni nani, kwa nini, ili weje, natakiwa nifanye nini ili mradi niweze kusolve matatizo ya familia yangu. Nawezaje kumfanya dada yangu aweze kusoma? Nawezaje kusimamia mahitaji ya familia yangu? Na alafu sio kila mtu matatizo yake ataweka open kwa watu kwamba mimi na tatizo fulani fulani fulani. Hapana. Labda nikwambie kitu kimoja mjomba. Hata maandiko yanasema amelaaniwa mwanadamu anayemtumainia mwanadamu mwenzie. Siri ya riziki anaijua Mwenyezi Mungu, sio mimi wala sio wewe. Na wala hawezi kutokea mtu wa namna yote akasema mimi riziki ya mtu fulani ninayo na ninaweza nikamfanya mtu fulani akawa na furaha, kwa sababu kuna watu wana pesa na mioyo yao haina amani. Kuna watu wana pesa lakini miili yao haina uzima, wanaumwa. Lakini leo hii wewe mjomba huna pesa lakini mwili wako uko strong. Kwa hiyo huo ustrong uliokuwa nao kwenye mwili wako ni utajiri tosha. Lakini pia nitakuona mjinga kama dada yako atashindwa kusoma kwa sababu ya kwako wewe, kwa sababu wewe ni mwanaume. Asili ya uwanja wa vita ni kupambana utoke na ushindi, japokuwa kuna matokeo ya aina mbili: kushinda na kushindwa. Kushindwa usiweke akilini mwako. Mimi naweza nikakusaidia sehemu ambapo unaweza nikakusaidia, lakini usiweke katika akili yako kwamba mjomba ndio mtu pekee ambaye atanisaidia. Naweza nikafa, naweza nikapata matatizo. Iko kitu katika akili yako ukiweke. Hii dunia, ili uweze kufanikiwa, ni lazima uwe na malengo, ufikirie unataka nini ili iweje. Anza leo. Asante kwa maji mjomba. Nakutakia.